Mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amelipongeza jeshi la polisi kwa ushirikiano ambao wanampatia katika kipindi hiki cha kampeni. Akizungumza na wahariri na waandishi wa habari waandamizi jijini Mwanza, Lissu amesema ushirikiano huo umemwezesha kufanya kampeni zake kwa ufanisi zaidi. Moses Mathew anaripoti kamili.
Kadri joto la uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 mwaka huu linavyozidi kupanda, ndivyo wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanavyozidi kunadi sera zao kwa wapiga kura. Mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, ambaye anaendelea na kampeni zake katika mikoa ya Mwanza na Mara, amelipongeza jeshi la polisi.
Angalau kuanzia mkoa wa Kigoma mpaka hapa ambapo tumefika Mwanza, msafara wangu na timu yangu umekuwa na police escort muda wote. Polisi wamekuwa wanatangulia, wamekuwa wanalinda, wana clear njia, wanatupeleka kwenye mikutano katika mahali ambapo wasingekuwepo ingekuwa vigumu sana. Kwa jeshi la polisi limejiendesha katika uchaguzi mkuu huu kwa namna ambayo kwa sisi ambao tumekuwa victims wake mara nyingi, ninadiriki kusema kwamba jeshi la polisi limetekeleza wajibu wake vizuri sana katika kipindi hiki.
Akizungumza na wahariri pamoja na waandishi wa habari waandamizi jijini Mwanza, Lissu amesema akipata ridhaa ya kuwaongoza Watanzania atapunguza kodi ya vifaa vya ujenzi ili kuwawezesha Watanzania kupata vifaa hivyo kwa bei rahisi zaidi. Moses Mathew, TBC, Mwanza.